Anasema giza ni mwangaza kwa aliye gizani. Ukitaka kumpa mtu mwangaza usimwashie taa anapokuwa gizani, bali zidisha giza ndio mwangaza wake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nazungumza nawe kutokea Benjamin Mkapa kuelekea mchezo namba 164 baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting Stars. Karibu tuzungumze na ALLY YANGA, atuambie maandalizi yao, mhemko wao, kihemuhemuhe chenu kuelekea kwenye mchezo wa hii leo. Mnakwenda kukutana na timu inayoburuza mkia kama mlivyokutana na Ihefu. Kumbukumbu zikoje?
Nataka nikazie hapo kwenye giza hapo, usimwashie mtu taa. Nataka nipakazie kwanza hapo. Nimepapenda hapo. Wanasema siku zote usimalize mafuta kumwashia kipofu taa.
Usimalize?
Usimalize mafuta kumwashia kipofu taa. Sijui umenielewa?
Ili ufanyeje sasa?
Turudi kwenye mchezo.
Tupe fimbo.
Turudi kwenye mchezo kwanza.
Tuambie mnakumbuka nini mechi kama ya leo?
Sisi hatutaki kukumbuka kumbukumbu ambazo zilituumiza. Tumekuja leo kwa ajili ya kupambana kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo tukisema tuanze kukumbuka maumivu, sijui nani ilikuwaje, sijui nini nini, sisi wenyewe tushafanya mambo ya furaha mpaka dunia mzima ikawa imefurahi. Kwa hiyo tukisema tuanze kukumbuka maumivu tunakuwa tunakosea. Leo ni mwendo wa kukumbuka furaha. Huyu Masau, Bwile, Ruvu Shooting kidogo leo naona anataka akate waya. Umeona? Lakini hata akikata waya moto unakuja vile vile tu. Yaani umeme unaendelea kuja vile vile.
Hata kikata waya.
Yaani hata akikata waya umeme unakuja vile vile. Kwa sababu kitu anachokifanya Mudathir haya basi. Ukitaka kumtaja hiki kiumbe lazima utaje majina yote matatu. Kuna wachezaji inatakiwa watajwe kwa majina yote matatu. Kwa uzito wa namna mambo wanayofanya uwanjani. Huwezi kumtaja mchezaji jina moja tu. Sawa, lazima utaje majina yote matatu. Sawa? Mudathir, Yahaya, Abbas. Huyu mwamba sana.
Hatari.
Kitu anachotaka kuja kukifanya hapa leo, kile kile tu ni kukata umeme. Kwa hiyo leo kama kawaida yao wao wanasema mwisho wa siku sisi tunamaliza.
Walisema kasajiliwa.
Sawa. Sisi leo tumejipanga kuja kuchukua pointi tatu kwa Ruvu Shooting, na yule bwana alishasema leo tukimfunga anatupa simu zote. Yaani anakuwa anaachana nazo, anakuwa atembei na simu tena.
Anaachana nazo. Anajiamini.
Sasa hizi simu zitatupwa kipindi cha kwanza tu na mwamba yule yule Bideta. Huyu mwamba ambaye hajawahi kufeli kwenye maisha yake, mtoto mwenye bahati. Kikongo tunasema mtoto mwenye bahati. Mwamba, Fiston, Kalala, Mayele. Kipindi cha kwanza tu najua atakuwa ameshatupa simu mbili.
Mlisema hivyo hivyo mbele ya Ihefu ujue.
Achana kusema, achana na vitu kusema vilishapita tayari hivyo. Ndio maana akasema hakuna kukumbuka maumivu leo. Leo ni siku ya kufurahi, wananchi wote wanatakiwa furahi. Hata watu ambao washabiki Yanga wanatakiwa furahi. Kwa sababu akifunga Mayele ni swala la kimataifa, la kitaifa. Kwa hiyo na wao lazima wafurahi. Kwa hiyo kutetema ni swala la nchi. Sijui umeelewa? Ili hatuna ubaguzi. Hata ukijisikia kutetema, ukitaka kwenda kutetema chooni, tetema.
Yoyote tu anaruhusiwa.
Ukitaka kwenda kutetema mgawani, wewe tetema. Swala la kutetema ni swala la nchi. Kwa hiyo leo tutatetema nchi nzima. Leo tutatetema.
Mna uhakika?
Kipindi cha kwanza nchi nzima leo inatetema.
Kwa Ihefu mlisema usiku wa kisasi, mwisho wa siku mkasubiri mpaka mwisho mwisho kabisa kule.
Mwisho wa siku point tatu zikaenda wapi?
Achukua, lakini si ndio ile.
Alitetema nani? Yule yule. Ndio maana nakwambia huyu mwamba msimu huu akikosa kiatu ndio atakuwa na staff. Mambo ya mpira anaachana nayo msimu huu.
Wewe ndio mnamsafisha.
Kwa sababu subiri, kwa sababu gani? Ukiachana ile performance yake ambayo anaonyesha uwanjani, na sisi pia tumejipanga kuhakikisha huyu mwamba kila mechi anatupia. Sasa kama kila mechi anatupia, watu sasa hivi wana goli tatu mpaka sasa hivi. Yaani tushafika raundi ya pili watu wana goli tatu sijui nne.
Sasa nyinyi mmejipangaje panga?
Huyu mwamba ana goli 15. Leo hamna anaweza kufikisha goli 17. Anataka kuja kuvunja ile rekodi ya yule Mohamed Hussein Machinga. Sawa?
Yaani leo anafikisha
Anataka kuja kuvunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga.
magoli 26.
Ndio striker, ndio mchezaji ambaye wa Tanzania na magoli mengi toka hii ligi ianze, toka Tanzania kuanza na mambo ya mpira kwenye ligi msimu mmoja ni Mohamed Hussein Machinga. Achana na magoli ya kuungaunga, sijui alikuwepo kwenye Kigogo FC wamechukua goli tatu. Sijui alikuwepo sijui wapi FC Kauzu FC wamechukua timu moja magoli 26 27 ni mwamba tu peke yake Mohamed Hussein Machinga. Na hii rekodi inakuja kuvunjwa na mwamba Predator, Mayele, Fiston. Kuna mwamba mwingine pale amekuja. Kwa hiyo pale swala kila mechi kupata magoli mawili matatu sisi kwetu ni kawaida. Yaani ni kawaida sana.
Kila mechi.
Kama nyumba yenye mtoto hailali na njaa, basi na Yanga nao hivyo hivyo tu. Kama nyumba yenye mtoto siku zote hailali na njaa.
Nyumba yenye mtoto inakuwaje isilale na njaa?
Nyumba yenye mtoto hailali na njaa. Ikilala na njaa nyumba yenye mtoto, basi baba utakuwa mzembe. Nyumba yenye mtoto hailali na njaa.
Baba
Na Yanga tunapokutana na timu yote sisi hatulali na njaa. Lazima tupate chochote kitu.
mwenzenu jana mechi ya kwanza kaweka, nyie bado mnatafuta tafuta hivi.
Mwenzetu nani?
Hujasikia jana alotokea Dodoma?
Mwenzetu nani?
Jean Baleke.
Nani?
Jean Baleke.
Wa timu gani huyo?
Mchezaji wa Simba jana mechi yake ya kwanza kafunga goli.
Wa Simba wanagombana nafasi ya 5?
Au Simba gani?
Simba kwani anagombania nafasi ya tano?
Sasa kumbe nini? Sasa kama mtu anashika nafasi ya tatu ya nne sana anagombania nafasi ya tano.
Yuko nafasi ya pili.
Kuna kocha wa kubakisha timu ligi kuu. Yaani kuna kocha anakuja na mifumo ya kufundisha ili mradi timu ibaki ligi kuu. Na kuna kocha Profesa Nabi Mwamba ambaye hajawahi kufeli Tanzania hii.
Nani sasa?
Sawa, huyu yupo kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Ni vitu viwili tofauti. Mkae mkijua kuna kocha ambaye anabakisha timu ligi kuu. Anaambiwa tu na viongozi bwana, kutokana na wao wazee waliokuwa nao hawana uwezo wa kushika nafasi ya pili. Hamna, tunataka kuanzia nafasi ya tatu mpaka ya tano. Sisi tubaki hapo. Tukishabaki hapo, mshahara wako uko pale pale. Kwa hiyo msipende kumfananisha na kocha ambaye ikaja hapa kwa sababu ya kuchukua makombe. Ukija na kombe la kijiko anabeba. Kombe sijui nani kombe mfunika kombe mwanalamu wapita anabeba. Sawa. Kwa hiyo huyu mwamba ni Profesa Nabi, professional international, dunia mzima inamfahamu. Msipende kufananisha na makolokolo, msipende kufananisha na makocha kocha FC. Technical bench siku zote makocha anakuwaga wawili. Hakuna duniani kote zunguka, hamna makocha 7 wala 5.
Wewe Ali, wewe acha kuondoa bwana, hayo mambo yapo bwana.
Hakuna hayo mambo. Sikiliza nikwambie, ukiona timu subiri, sio kwamba sijazoea.
Wewe ndio hujazoea.
Siku zote ukishakuwa na watu watatu wanne, na maana wewe confidence yako ni ndogo, haujiamini na yule mtu ambaye umemwamini afanye kazi yako. Sawa? Kama umemwamini yule mtu afanye kazi yako, ni mtu mmoja tu ambaye anajua. Simama pale mwamba Nabi, mwamba umeona yeye, umeona kikosi hiki miaka mitatu hujapata ubingwa. Msimu huu tutakachukua ubingwa bila kufungwa. Mwamba huyo. Na kweli tumechukua ubingwa bila kufungwa.
Kwani kikosi chenu kina makocha wangapi?
Kikosi chetu kuna makocha wawili.
Wawili.
Kuna makocha ambao wanafundisha dakika 90. Sijui umenielewa? Ukitaka kuzungumzia technical bench unaweza kusema hata yule kocha wa viungo naye ni kocha. Ila kuna utofauti wa kocha.
Ndio. Wale wote ni wasaidizi wa kocha kwenye majukumu tofauti.
Subiri, subiri. Kuna utofauti wa kocha ambaye anasimama timu ikiwa inaendelea kucheza dakika 90. Wale wenzetu sasa hivi wanasimama makocha 7. Kocha mkuu yupi?
Hamna bwana, anasimama tu.
Wangapi? Wangapi?
Akisimama Juma Mgunda anasimama na
Hamna. Fuatilia wale ndugu zetu sasa hivi wanasimama makocha 7 mpaka watatu. Kwa sababu timu yao sasa hivi inaelemewa muda wote, soksi ulimi huu kama soksi ya refa. Hakuna confidence ya mchezaji nani ya kocha. Yule kocha anakuambia Pasaka hatupo naye, anaenda kula kwao Brazil.
unajua Pasaka ni mwezi wa 4.
Pasaka hatupo naye, tupo hapa.
Leo ni mwezi wa kwanza unazungumza tena unaelekea kuisha hivi.
Pasaka hatupo naye. Pasaka hatupo naye. Kwa mfumo ule Pasaka hatupo naye.
Kuwa basi na huruma basi.
Huyu kocha Pasaka anaenda kula kwao kule kule Brazil ya Buza. Nakwambia tupo hapa.
Brazil ipi tena?
Brazil ya Buza. Brazil ya Buza.
So Brazil.
So ile Brazil ya kina nani wale? Brazil ya Buza ndio huyu kocha anaenda kula kule kwao Pasaka. Hapo tumemaliza. Hii ligi ipo kwa ajili ya Nabi. Ili haya makombe unaona yapo kwa ajili ya Yanga. Hivi viatu ulivyoviona vya msimu huu vilivyoandaliwa na TFF vipo kwa ajili ya Mayele. Hii mipira unayoiona tunapiga hat-trick ipo kwa ajili ya wachezaji wa Yanga. Tumemaliza. Ukitaja mchezaji wa Yanga, taja majina yote matatu. Ukitaja jina moja utakuwa umemkosea. Taja majina yake yote matatu.
So Kalala.
Mchezaji yoyote, Fistoni, Kalala, Mayele, mtoto mwenye bahati kutoka Kongo. Mchezaji ambaye ametoka tu Tanzania hii, timu ya kwanza kuifunga Makolo. Toka tu Tanzania hii, hajawahi kupata hata kadi ya njano. Toka tu Tanzania hii, ndio style yake ambayo ime East Africa. Mwamba.
Ali, hebu tumalizie na hili ngapi?
Leo zile zile za kila siku.
Moja.
Tunafunga mbili tu zinatosha.
Nikajua moja kama irefu.
Hamna, kila siku ile ile tu. Hamna, tunabadilisha kidogo, siku hazifanani.
Musonda.
Tunapiga mbili, Musonda kama kawaida na anatoa assist au anaweza kafunga. Yote inawezekana.
Nikushukuru sana.
Dua.
Bwana.